Ibada nyingine siku ya Alhamisi,
We'll be having another service on Thursday.
hiyo itakuwa ni ibada ya kinabii.
That will be a prophetic service.
Kinachosumbua maisha yako usichojua, Alhamisi utakijua.
On Thursday, you will know.
So tuna ibada hizo zinafuatana. Tuna ibada ya Jumapili,
We have a Sunday service.
itakuwa ni ibada ya kuvunja maagano ya aina yote kwenye maisha yetu.
It will be a service of breaking every covenant in your life.
Na kama na ugonjwa wote umesababishwa na agano lolote kwenye maisha yako,
If you have every sickness that was brought by any covenant, it's going to be broken by the blood of Jesus.
unaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Kwa maana tutashiriki mwili wa Kristo Yesu na damu yake Yesu.
We'll have a Holy Communion
Service. So mjiandae kwa ajili ya ibada hiyo.
service. Prepare for that service.
Tutashiriki meza ya Bwana.
We'll have a Holy Communion service.
Lakini meza ya Bwana hiyo itavunja kila agano lililopo maishani mwako.
But that Holy Communion service, it will break every covenant in your life.
Itaondoa magonjwa ya kila aina katika maisha yako.
It will remove every sickness in your life.
Itaondoa maskini uliotamkwa juu ya familia yako, ugumu wa maisha, changamoto unazopitia.
It will remove every poverty that was declared in your life, every challenges you're passing through.
Hiyo tutakuwa na ni ibada ya Jumapili hiyo.
It will be a Sunday service.